Busara,
Ndio mfalme.
ninakuita hapa unishaurie, kwa sababu kati ya nyumba yangu kuna vita,
Kuna vita?
kuna vita. Unajua, tangu nilizaa mtoto mwanaume mpaka hivi mama yake hajawahi tena kuzaa, na kwa sasa nimezaa nje.
Umezaa nje?
Ndio, na tangu nilizaa nje nyumbani mwangu kuna shida.
Basi mfalme, inastahili mfalme awe na watoto wengi.
Mimi huwa kwa haja yangu, mke wangu hazai na mtoto mmoja sio mtoto.
Ndio hivyo. Asante. Mimi nitaongea na mama.
Asante. Ikaga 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 Mokota Mokota Mokota.
Mokota. Mokota. Mokota.
Asante, nenda mzuri.
Ndio.
Baba wa busara,
Ndio mfalme.
mimi kama vile mfalme Makatia, tangu nilipewa ufalme na kwa sasa mababu wameniita tayari kwenda kupumzika, kuishi nao pamoja, lakini sijui siku wala saa.
Basi mfalme Makatia, hii ni wakati mzuri ya kumtawaza mtoto wako kuwa mfalme.
Sawa,
Asante.
nimekusikia nami nitafanya.
Asante. Na hakuna ingine ya kufanya nini hapa.
Asante.
Ni heri tu akuwe mfalme.
Okay, sawa. Wende vizuri.
Sawa, mimi nakuacha.
Okay. Ikaga Ikaga Ikaga
Mokota. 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 Basi nimekuacha mfalme.
Asante.
Umeongea nini?
Nakueleza hivi, umukome tusi. Umesikia? Mimi ndio nitakuwa malkia katika kijiji.
Sikiliza nikwambie, sina haja ya tusi wako. Umenielewa?
Nimekueleza. Siku nyingine nikikiona na tusi, sisi utanijua kama niko nani.
Ah, wewe ndio ni mbwa wewe.
Umesikia? Ondoka.
Mwanangu, inaomba kuchunga kijiji. Ndio baba. Inaomba kuwa na hekima. Asante baba. Inaomba kupenda kijiji. Ndio baba. Hapana kumkataa mtu wowote katika kijiji. Ndio. Kuheshimu miungu. Njoo mwanangu. Mwanangu. Baba. Huu ndio madi ya ukoo wetu. Wababu wameniita niende nikashiriki nao. Wewe ndiye utabaki mfalme, utatawala kijiji hiki. Leo nakuja kukupa haki yako kama mwana wangu wa kiume, tena wa pekee. Asante baba. Hapa ndio mahali utapata utawala. Sawa mwanangu, piga goti. Kula gongo.
Mababu, kama vile mlivyoniagiza, huyu ndiye mwanangu wa pekee wa kiume. Nimemleta kama vile mtawala kati ya kijiji mbele yenu. Umekwenda wapi? Baba, hata mimi sijui. Haujui? Ndio baba. Inamaanisha kama wababu wamekukataa. Inamaanisha nini?
Hata mimi sijui baba. Kwa nini wananikataa?
Una tatizo kubwa maishani mwako. Nipe gongo. Toka nje. Ondoka!
Kwa nini mfalme umeniita haraka?
Nimekuita haraka kwa maana kuna tatizo.
Kuna tatizo?
Ndio, kuna shida nyumbani mwangu.
Shida gani mfalme?
Utawala umemkataa mwanangu mwanaume.
Utawala umemkataa mtoto?
Umemkataa.
Inamaanisha nini? Yeye sio mwanako?
Hata mimi sielewi. Sielewi. Sijui kama mimi. Mzee Busara, sijui kama nitafanyaje.
Hebu mfalme, sikiza nikwambie. Mtawaze mtoto wako wa kike awe mfalme.
Busara.
Sio mfalme.
Inamaanisha nini? Unataka wababu wanihukumu? Tangu uzazi wetu ama ukoo wetu, mwanamke hayawahi kuwa mtawala. Unajua hayo?
Ndio mfalme. Lakini akiolewa mume wake atakuwa mtawala.
Ndio, una sheria, lakini kesho ita vijana wa kijiji, atakayemuoa mwana wangu atakuwa mtawala.
Basi.
Asante. Ninakusikia.
Mimi nashukuru sana.
Asante. Twende vizuri.
Asante.
Malkia iko?
Malkia yuko ndani. Ngoja nitamuita.
Uishi milele Malkia. Malkia, mtawala Matatia anataka kumwachia mtoto wake Njinga utawala.
Haiwezekani. Yeye ataniona. Twende.
Mwanangu.
Baba.
Ninakuomba ujiandae. Wewe ndiye utabaki mtawala katika kijiji hiki.
Baba, mimi mwanamke nimiliki kijiji ya Baliambobi, hawezi kunikubalia. Na kaka iko.
Kufatana na kijiji ya Baliambobi, haifai mwanamke awe mfalme au mtawala. Itakubidi uolewe.
Mimi kuolewa baba?
Ndio.
Nitaoana na nani hapa katika kijiji ya Baliambobi baba? Sijaona kijana ambapo mimi nitaolewa na yeye hapa.
Ujitahidi. Mimi baba yako ndiye nimekueleza.
Asante sana baba, nitajitahidi.
Malkia wa Baliambobi.
Wewe mtamu tena mrembo sana katika maisha yangu.
Tusi, lakini naogopa ubikira wangu.
Hapana Anita, usiogope Anita. Wakati nitatawaza kuwa mfalme, utakuwa malkia.
Ikiwa hivi nakupenda sana Tusi.
Asante. Kila siku uje unikute hapa Anita. Huu ndio chumba langu la asili. Asante. Njoo twende nikakuache. Okay, nenda vizuri mke wangu.
Asante Tusi.
Baba. Baba. Baba amekufa.